Katika barabara ambazo kuna uwezekano haujawahi kupita kama sio Mpare au kama sio mtu wa kaskazini, ni inayotoka Same mjini pale kuja huku Same Chame, Chome, Same Chome. Watani wangu nao majina yao sijui na maana gani. Sasa hii barabara ni barabara tofauti kidogo na barabara nyingine ambazo umeshawahi kuzizoea kuzipita. Ni barabara ambayo tunaweza kusema ni hatarishi, kwa maana sio mbaya, lakini inapita pembezoni mwa milima ambayo pembeni kunakuwa kuna mabonde. Kwa hiyo kama umewahi kuangalia zile movie za Final Destination, unaona gari inapita karibia na mlima ambao unakuwa una bonde kwa chini. Ni aina ya barabara ambayo naizungumzia hapa. Kama kwamba mtu mzuri wa kutafsiri kile ambacho unakiongea kama hauna uhakika nacho ni yule anayekijua vizuri, kwa sababu anaweza kuwa ni mwenyeji au anahusika nacho. Tupo na katibu sasa wa chama, like cheo chake. Brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Krichi Goodluck Mbwambo, katibu wa CCM kata ya Chome. Hususani tunaongelea habari ya barabara. Barabara hii ilifunguliwa na Mheshimiwa Mwalimu JK Nyerere mwaka wa 64, ambayo barabara hii tunamshukuru mkuu wa wilaya tangu Mheshimiwa Mwalimu Nyerere aifungue ilikuwa haijawahi kuguswa na greda la aina yoyote, lakini kwa neema ya Mungu Rosemary Sitax Nyamule amefanikiwa kutuletea greda. Barabara hii ikapata ufadhili wa milioni 700.
Na unapomzungumzia Rosemary na maana unamzungumzia Rais Magufuli kwa sababu yeye ndo amemleta huku, sio? Kwa hiyo tunasema serikali ya awamu ya tano kwa mara ya kwanza ndo barabara hii imeitengeneza na kuwa katika hali hii ambayo tunapita tunasema bado inahatarisha. Je, kabla ya hapo Tanzania ilikuwa inahatarisha maisha kwa namna gani? Kabla hapo hii barabara ilikuwa
Barabara hii akina mama walikuwa wakipelekwa Same kwa ujauzito, mwingine anajifungulia njiani, watoto wanakufa. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kutukumbuka na kutuhurumia, kuwahurumia akina mama. Barabara hii imetengenezwa, mama mjamzito anavyopatwa na hali ya kupelekwa katika vituo vya mbele vya hospitali ya wilaya, basi anasafirishwa kwa usalama, maana magari yapo ya kutosha na barabara imetengenezwa kidogo, afadhali ahueni.
afadhali ya uweni, kwa sababu yeye ni mwenyeji, kuna uwezekano anaona kila kitu kiko sawa. Jessica, barabara hii wewe ulivyokuwa tunaingia hivi au tunaipita, ulikuwa unapata hisia gani?
Nilikuwa naogopa ila nilikuwa naona kwamba it's fun, maana nimezoea kuangalia kwenye movie tu sehemu kama hizi kwamba unaona bonde kwa chini nini afu unapita kwa juu. Kwa hiyo it was so much fun.
So much fun.
Yes.
Haukuogopa wewe?
Niliogopa kidogo.
Unaogopa kidogo. Jennifer, mambo vipi?
Poa.
Wewe kwa upande wako?
Kwa upande wangu nilikuwa muoga, maana yani nilikuwa huku dirishani, yani nilikuwa naogopa sana. Nilikuwa namuomba tu Mungu atufikishe tuko tunakoelekea salama.
Ndio.
Lakini vitu kama hivi tulikuwa tumevizoea kuviona kwenye movie.
Kwenye movie.
Lakini leo nimebahatika kupita.
Unaona like kameramani wangu atapiga mbele uone hicho tunachokizungumza. Hiyo ndio barabara ambayo tunaizungumzia. Yaani ngema ziko huku na huku, kwa upande wa kushukulia sasa inakuwa hatari zaidi. Imagine pale mbele unakutana na gari nyingine inakuja, unajiuliza je, mnapishanaje? Kwa sababu upande wa kulia ni kama korongo moja kwa moja. Lightness.
Hey.
Hii barabara ambayo tunapita hapo kushoto chini kuna bonde. Kwako wewe inakupa hisia gani?
Mm. Hey, kwa kweli kwanza naogopa, yaani sitaki hata kuangalia, yaani nafumba macho, sitaki kuangalia maana inatisha.
Inatisha sana.
Mm.
Na umewahi kupita barabara namna hii?
Hapana,
Ulikuwa unafikiria Tanzania kuna barabara pia za namna hii?
sikuwahi kufikiria na sikuwahi kufikiria kama kuna watu wanaishi huku mlimani, maana huku ni mlimani.
Ulikuwa unaziona wapi? Okay.
Yeah.
Miss Mariam, wewe vipi? Naona ulikuwa unafumba pia na wewe macho na nini, ulikuwa unakosa jamani.
Roho iko mkononi. Yaani hapa hivi, lakini kuna view nzuri, ila saa ya kushuka kwa kweli kuna tisha.
View nzuri. Kakako anataka kuja kutoa posa huku Same, unamwambiaje? Ruhusa au hapana?
Si, pengine huenda kwa miguu ni bora kuliko
Hapo nakwambia umsindikize yani.
pengine huenda kwa miguu ni bora kuliko gari.
Si ndio?
Eh.
Bana, nyinyi watani zangu wa pale, mimi najiuliza kwamba huko chini ilikuwaje? Yaani mlikosa sehemu za kujenga hadi mkaja huku Chome na kutafuta maeneo ya kujenga au ni nini? Mwisho wa siku hii pia inatuonyesha namna gani ambavyo Sisi wa Tanzania tuna uhuru wa kuishi sehemu zote na serikali pia inatujali kwa sababu hadi huku kuna hospitali, kuna shule na vitu kama hivyo, yani kwamba serikali inatufuata na kutetea hizo huduma. Of course, mwisho kabisa tutaongea na dereva mwisho kabisa wa safari, maana sasa hivi watu wameshaanza kuniangalia kwa macho ya tofauti niliposema tutaongea na dereva. Kama ambavyo nilikuahidi kwamba tutaongea na dereva na gari imesimama sasa, yeye anaweza kutuambia kwa namna ambavyo hii barabara ame experience au ameizoea anapofanya shughuli ya kupandisha na kushusha gari kule Same. Panaitwaje pale?
Panaitwa Chome.
Chome.
Naam.
Barabara hii inaanzia sehemu gani na inaishia sehemu gani?
Barabara hii inaanzia Same mjini, hasa eneo ambalo imepita Mkomazi, inaenda mpaka eneo linaitwa Vude Tambarare, then tunapanda mlima kwenda Chome.
Tunaona kuna makorongo upande wa kushoto ukiwa unapandisha, kulia wakati unashusha. Kama madereva hampati hofu kwamba inaweza gari ikaacha njia?
Hapana, hii ni profession tumezoea, tumesomea, lakini pia tumekuwa na uzoefu mkubwa kwa sababu ni shughuli zetu hizi tunafanya kila mara kupandisha wageni ambao wanakuwa wakitufikia hapa Mkomazi. Kipekee tu pengine tuendelee kuishukuru sana serikali yetu, hasa jinsi ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Same, Mheshimiwa Rosemary Selemule anavyoendelea kutusaidia na kuendelea kutengeneza barabara hizi, lakini kwa ujumla wake utawala mzuri huu wa Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli Daktari, jinsi ambavyo umekuwa uongozi smart, kwamba hata barabara za vijijini kiasi kile ambavyo umeziona, lakini sasa zimetengenezwa. Kwa unayoona tumejengewa mifereji pembeni, inapita vizuri kama zamani. Kwa kweli Mheshimiwa ni vizuri sana.
Kwa sasa hivi ni afadhali kuliko mwanzo.
Ni afadhali na barabara sasa ni nzuri, mwenyewe ulivyoona zimetoka kutengenezwa hata si muda mrefu. Kwa hiyo ni afadhali, issue ni ile milima na zile kona ambazo kimsingi tumezizoea.
Mwisho kabisa unakuita nani?
Mimi naitwa Andrew Mzava, najulikana pia kwa jina la MC Password.
Okay, sawa, MC Password yeye anatukamilishia hivyo. Hizo ndo barabara ambazo ziko Same. Na wewe hapo weka comment kama unafahamu huku Same hiyo barabara kama unaifahamu, elezea chochote, na kama kuna barabara nyingine inayofanana na hii nchini Tanzania, sema kwa namna gani ambapo ukipita unashika roho. Kama pale kwenye mlima Kitonga kule ukiwa unaelekea Iringa na vitu kama hizo. Mimi wananiita Korumbas le Babas wa Global TV. Poa, shukuru.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.